Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Mange Kimambi, Diamond Platnumz, Mama Dangote pamoja na Dylan. Baada tu ya kusemekana kwamba mtoto huyu ni wa Wizkid, mashabiki hawa wa Mange Kimambi wameibuka na ushahidi. Wameweza kuposti picha hizo hapo mbili kama ambavyo unaendelea kuzitazama hapo. Wao bado wako upande wa Hamisa Mobetto. Mashabiki hawa baada ya kuposti picha hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, wakadai ya kwamba sura ni ya Diamond Platnumz, mwanya ni wa bibi. Yani mtoto huyu sura ni ya Diamond Platnumz baba yake, mwanya ni wa bibi. Watu wanadai huyu mtoto ni sura kafanana na Diamond Platnumz, lakini mwanya kafanana na bibi yake Mama Dangote, kitendo ambacho kimepelekea mashabiki mbalimbali kuweza kuandika maoni yao. Mtoto huyu amekuwa akihusishwa na baba wengi kweli kweli. Ni moja kati ya watoto ambao wana wababa wengi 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 sana. Mara Diamond Platnumz, Jaguar, Wizkid, Billnass na wengine wengi. Lakini mashabiki hawa wa Mange Kimambi wamesimama na Hamisa. Hamisa Mobetto yeye anadai ya kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz. Iwe kesho hata kihama ataenda kusimama hivyo hivyo akidai ya kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz, kitendo ambacho kimepelekea mashabiki wa Mange Kimambi kusimama naye bampa tu bampa. Lakini maoni ya mashabiki wamekuja katia maoni yao, kama huyu hapa kaja akasema kwamba sorry, nadhani labda mimi bado sijaelewa, hivi mtoto asipofanana na baba yake maana yake huyo mtoto sio wake? Je, vipi sisi tuliofanana na mama zetu, je baba zetu wangetukataa? Ni fikra za ovyo sana. Unaambiwa mtoto asipofanana na baba yake akafanana na mama, je baba zetu wangetukataa tuliofanana na mama zetu? La hasha. Mshabiki huyu akadai ya kwamba ni fikra za ovyo sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ni wa mama tu, sio wa baba. Ila dunia hii ina mambo mengi na zaidi wanaokaza haya mambo ni wanawake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani watu wanauelewa mdogo sana. Mimi sio lazima afanane na baba, anaweza akafanana na mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata anaweza akafanana na jirani, bora uzima, kwamba mtoto wako anafanana na jirani yako, do kivumbi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba yani siku mtoto akipostiwa tu Insta nzima inaanza nyonyo nyonyo. Jamani, mama wa watu inafika kipindi hata hawezi kuenjoy na mtoto wake. Yani ukipostiwa tu wanaanza kumkompea. Shida nini? Kama ukoo umejaa, wameshasema wenyewe, basi atoke midomoni mwenu. Mnahuzunisha sana. Kila familia kuna mtoto hata afanani na baba, akifanana na mama inatosha, sio lazima mtoto afanane na baba. Lakini kitanda hakizai halam so long, ila bila kondom basi mtoto ni wa period. Lakini mtoto kafanana na mama Dangote huyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli familia kuna kitu mzazi. Kweli familia kuna kitu mzazi akifanya mwanae lazima pia afanye. Kiufupi, historia imejiandika tena kutoka kwa mzee Abduli imejirudia kwa mwanae. Naambiwa kama kuna kitu waliwahi kufanya wazazi wako, basi tambua tu kuna mmoja kati ya mtoto na yeye jambo hilo litamtokea. Mwacheni. Wangapi wanakuwa kama hawana baba? Dylan wamekuwa wakimsonga kila nyakati, kila akipostiwa, mara hili mara hili mara lile mara lile. Hebu mwacheni bwana, enjoy maisha. Mnamfedhesha huyu mtoto. Huyu mtoto ana dhambi gani jamani? Mwacheni. Kama baba amemkataa, kwani mpaka leo amekufa huyu mtoto? Si ana enjoy na maisha yake, anaendelea kufurahia ukuu wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu watoto kama hawa huwa anawabariki sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni mtoto jamani, akikuwa haya mambo yatamuathiri sana. Acheni na imani za kijinga, kwani lazima mtoto afanane na baba yake, hana mama au ndugu, wamuache jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kila kitu cha bibi yake, kwamba mtoto huyu amefanana na bibi, amefanana na mama Dangote kweli kweli. Hayo ni maoni Ya baadhi ya mashabiki baada tu mashabiki hao Mange Kimambi kudai ya kwamba mwanya ni wa bibi, sura ni ya baba.